Okay, my name is Mr. Robert Makokha Wangoho, and I'm here this afternoon to talk about a number of issues, one of them being the abduction of one man by the name Jaswant Rai, this Indian man. Now, in Kenya, you realize that majority of the people of Kenya are surviving under the mercy of the investors, whom we believe that most of them are foreigners. Kuna wawekezaji Kenya ambao ndio wanafanya Wakenya wanaishi maisha yao ya kujikimu kimaisha. Na sasa huyu jamaa ambaye mnasikia anaitwa Rai Jaswant is a big investor in Kenya kwa sababu ameinvest in so many factories ambazo zimeandika ama zimeajiri vijana wetu kazi. I knew this man in the year 2013 in the company of President William Ruto and former president by then was Mr. Uhuru Kenyatta. When they visited Western Kenya, Bungoma, a town to be precise, they went up to Kibabii University and they gave the charter to the university. From there, as part of their schedule, they proceeded to Webuye Paper Factory. And it was speculated that the deal was sealed, whereby we saw Rai, the man in question, becoming the actual owner of the company. Nakumbuka Uhuru akisema atai-revive, thinking that ata-revive Waluhya waendelee kufanya kazi hapo, waendeleze maisha yao. Lakini it was stressing that huyu jamaa aliuziwa, Rai aliuziwa hiyo kampuni na serikali ya Kenya na haijawahi kuoperate tena as we talk today. Now, allow me to go straight to the point. About 3 days ago or 4, Friday last week, this man Rai was abducted and was taken to the unknown destination by the abductors, whom by now we are still not knowing them. Later on, after 2-3 days, his lawyer came out to say that he had been released unconditionally without being hurt by the abductors. Lakini the biggest question is, why was this man abducted and why is it being seen as if the government is fighting him? Now, Rai is a native of India. Is a man of the Indian origin. Na yeye amekuja kama investor Kenya. Na vile nimetaja hapo, amekuwa anafanya na serikali kazi. Na yeye siyo peke yake. Rai amekuja na wa Indians wengine wengi pia wameinvest Kenya in big factories na wameajiri wa Kenya. Sasa the question is, William Samoei Ruto ni saizi ndiye ameona kwamba Rai ni cartel kwa sugar industry and other companies, ama alijua 2013 wakati alimpeleka Kibabii University wakapeana charter, wakatoka hapo wakaenda Webuye Paper Factory kumuuzia hiyo kampuni? Na kwa nini kutoka 2013 mpaka 2017 Ruto hajawahi laumu Rai, saizi ndiye amemlaumu? Kwa nini kutoka 2017 mpaka 2022 William Ruto hajawahi laumu Rai? Saa hizi ndio nimesikia amesimama kwa gari akasema maneno ambayo kwangu mimi sijachukulia vizuri kama president wa bunge la mwananchi Nakuru. While addressing the crowd, Ruto said that there are three things or three options which the slain Jaswant Rai is remaining with. He mentioned that he either complies with the courts by withdrawing the cases which he took some leaders to court, or he gets out of Kenya, or he goes to heaven. What comes into your mind, wewe Mkenya ambaye umesoma? Kwa ufupi tu, wenye hawaelewi mambo ya koti, wakati Rai aliuziwa kiwanda cha Webuye Paper Factory, kuna viongozi the likes of Malala.
Hawakuwa wamejoin Ruto by then. Kina Boni Khalwale walienda kotini wakitaka asiuziwe hicho kiwanda. Because kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Walifanya hivyo kwa sababu we have workers wenye walikuwa wanadai hiyo kampuni. Hawajalipwa allowances zao for years, hawajalipwa pesa yao in salaries. So these leaders walienda kotini kuhakikisha kwamba wananchi wenye walikuwa wanafanya Rai kazi waweze kupewa pesa zao, ndipo kiwanda kiuziwe huyu jamaa ambaye anaitwa Jaswant Rai. Hiyo ndio ilifanya waende kotini. So when the president stood 2 days ago to say that Rai must go to the court to withdraw the cases which he presented there. Kesi yenye Ruto anamaanisha Rai alienda akapeleka kesi ya harassment. Yeye alitoa pesa akanunua hizi viwanda vizuri, lakini right now he's being harassed by the people who are in government. Now the big question is, kuna uwezekano Ruto from 2013 amekuwa anafanya biashara na Rai na imefika mahali haijaingiana ama haijaenda venye ilifaa kwenda, ama kwa nini saa hizi ndiye anaona Rai ni mbaya na aende withdraw hiyo case? That is the first question. Second question, mtu akikwambia uende utoe kesi ama ufungwe uende detention ama uende kwa baba. Kwenda kwa baba mimi naamini ni kuua mtu akufe. Now, should we say that the president has stooped very low and is showing us that the executive is now invading the judiciary by him saying that aende atoe hizo cases? Na president ni symbol of national unity. Should we again say that the president is becoming a dictator when he says that this man must leave the country or must be killed? Ruto, we understand that 3 days ago the same man had been abducted. Should we say that you had a hand in his abduction? Or where are you getting the energy to make such a sentiments? Kama wewe ni president, ni symbol of national unity. Tulikuwa tunafikiria uta encourage the court process. Huyu mtu ako na right ya kupeleka kesi na isikizwe. Ona kesi haijasikizwa, wewe unasema aende atoe. Akikataa kutoa, atoke Kenya aende. Aende aje na ameinvest, ako na almost 20 companies in Kenya. Na ameandika vijana. Hao vijana wataenda wapi? Na vijana wako jobless, na wachache wenye wameandikwa wamewakata mishahara yao. Is it in order? Finally, are you threatening the life of this man who is just an investor, who is just a foreigner? Where do you get the energy and the power, because you are just a human being, to say that this man ataenda kwa baba, ataenda mbinguni? Hiyo ni makosa kubwa sana sisi kusikia kwa mtu ambaye tunaheshimu kama rais wetu wa Kenyan Republic anaitwa William Samoei Ruto. Now, the final point about the same man. Tunajua Rai Jaswant Singh peke yake, lakini yeye tu amerepresent wa India karibu 100,000 wenye wanafanya business Kenya. Na si eti kwamba wakifanya business Kenya ama wakiwa na mafactory Kenya, hakuna other African countries zenye ziko na conducive environment ya kufanya hizo biashara. These same people can work in Uganda. These same people can set industries in Rwanda. They can go to DRC Congo. They can go to South Sudan. Name other countries. Wanaweza enda Malawi. Sasa wewe Ruto, kama hawa jamaa wamechoose Kenya ndio watafanyia maendeleo yako ya viwanda na wameajiri wa Kenya na wana comply na KRA, they are paying their taxes. Why do you threaten them? What will happen to other investors wenye hawajatajwa? Do you think they will still remain in Kenya and work without fear, or it is when you have instilled fear in them? Mimi naamini wataogopa And at the end of the day, if today Rai Jaswant decided that he leaves Kenya, I'm very sure ataondoka na hawa investors wote, na akishaondoka na hawa investors wote waende nchi ingine kama ya Uganda because they have industries there as well. Kenya kutakuwa na crisis, kutakuwa na joblessness Kenya. Kenyans must remember that Uhuru Kenyatta aliandika close to 6 million youth kufanya kazi mtaani. Hao vijana walikuwa wana earn between 3,000 to 5,000 every week. 6 million youth hawa, wakati Ruto wewe umeingia, ulikuja ukawanyang'anya kazi. Hawa vijana sasa wanaloiter mitaani, hawana kazi na kuna insecurity sana kama huku Nakuru. Ni kwa sababu hawa vijana wananyang'anya watu, wengine wanaua because wewe uliwanyang'anya kazi. Na saa hizi una threaten investor kama Rai Jaswant, unasema aenda withdraw case kotini na ako na right ya kupeleka asikizwe malalamishi. Unasema akuwe detained, ama unasema atoke, ama unasema ati aende kwa baba, kumaanisha atauawa. Hiyo ni message mbaya kwa investors wengine wa kabila zingine. Unajua kuna wazungu, kuna Wahindi, kuna Waindia, all are residing in Kenya. Sasa kama Waindians wenye wako Kenya wanaona umethreaten mmoja wao, they may decide and go home or invest in another African country. Wazungu kutoka Britain or even America pia wanaweza fanya the same. Other Africans who are not Kenyan by birth, they may also decide to go home. So President, watch your tongue. Power is not permanent. Power is fleeting. Power is seasonal. One day, one time, you will be out of power. Watch your words and don't continue bringing crisis in our country called Kenya. Produce conducive environment for the working of the investors in Kenya, Rai being one of them. Kwa sababu amekuwa abducted. Na saa hii wewe unatoa sentiment za kumshika, za kumlazimisha, kumshurutisha withdraw cases, za kumtuma kwa baba. Hiyo mimi na condemn in the strongest terms possible. Thank you very much.